Sio Nyamizi yule?
Nyamizi, disco la mchana, disco vumbi.
Eh.
Mwanji.
Sasa Mwanji ndo anawagonga. Nyamizi na nani?
Nimekuelewa ile Mr. Gonga Gonga. Mwanji.
Mwanji. Huyu.
Ah, dada singoja twende.
Sasa wapi sasa?
Subiri niangalie viungo basi.
Njoo basi, mbona una haraka?
Mimi namfahamu vipi?
Ha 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 ha, warembo. Mambo zenu? Hmm? Hakika mnapendeza. Hadi kijiji chote hiki kinahitaji kuwa na nyinyi. Ila nasikitika kwa kitu kimoja tu. Nasikia yule Mr. Gonga Gonga. Eh? Heza mwa kijiji, mzee wa swaga. Kiuleni kapita na nyinyi nyote.
Hebu ngoja. Na huyu jamaa aliyetupitia unamjua?
Eti kaka, kama unamjua basi tupeleke. Maana toka akatupitia hatujamwona mpaka leo, alafu tumemmisi.
Sasa je, mjue Mr. Gonga Gonga, heza mwa kijiji, mzee wa swaga. Wewe je?
Kaka, tusaidie tupajue. Maana hata wewe unaonekana handsome handsome. Unaweza kufikiria. Sawa.
Wewe mimi aliniambia lakini kama ngoja nikumbuke, ngoja nikumbuke. Hamna. Kwa kweli sijakumbuka. Labda siku nyingine. Eh?
Wewe unapajua?
Ah, ngoja. Ngoja kwanza. Unajua na ni
Tuambie unamjua wewe Gonga Gonga umjui? Unapajua upajui?
hilo libonge. Nini?
Wewe achana naye bwana.
Nini?
Tena una bahati nakwambia ningekukamata leo ningekufanya bucha mjinga wewe.
Wewe bahati mimi na bahati toka nilipozaliwa kwa mamangu, nilizaliwa saa 6 mchana.
Ningekufanya bucha. Lione lilivyo sura mbaya.
Ndio maana libonge hilo umeachika.
Ngoja nije. Nije.
Ndio maana umeachika hiyo.
Lione umeandika mwenyewe ndio maana uone. Naona ni stop nini? Ungeniacha nimpate nimuoneshe.
Bwana.
Na wewe unamjua tu hapo tunagombana zunguana.
Eh, bwana, na tusianze kugombana sasa hivi twende.
Ah.
Ehe, kimekuleta nini tena hapa kwangu wewe? Nyamafu mkubwa wewe. Niambie, au umekuja kuniambia kuwa Gonga Gonga umemuona? Niambie niende nikamwangalie.
Mume wangu, mbona unanifanyia hivi? Mimi sijawahi kukusaliti, Nuru Gonga Gonga mimi simjui.
Nyamafu wewe, pumbavu, malaya mkubwa wewe. Huna hata aibu.
Sina kuuliza, huna hata aibu.
Sasa mimi mume wangu nimezoea kukaa na wewe.
Nafumba macho, nikifumbua sitaki nikuone mbele ya macho yangu. Sije nikakufanya kitu ambacho jamii haitanielewa.
Mume wangu nitaenda wapi jamani mimi?
Hesabu mpaka 5. 1, 2, toka hapa wewe, nakwambia. Yaani wewe mambo wewe. Huwa tunagongwa gongwa, unapenda tu magonga gongo. Yaani sisi mimi kama mwanaume unagongwa wewe mke wangu kweli. Na hizi ndala nasema ndo naanza kujilipa. Wewe mimi nimekuhudumia vitu vingi, wanakuja tu mtu anakugonga. Na sije nikakuona hapa paka unionyeshe huyo gonga gonga ni nani.
Mume wangu, kuna taarifa zinasikika sio njema kwako. Naomba kujua
Mama Rukundo bana. Kwanza naomba nikusifie, jana umepika ubwabwa mtamu. Yaani huwezi kuamini mzigo nilioushusha kule. Acha kabisa. Nimekaa karibia masaa mawili nashusha vitu. Sasa hiyo taarifa ambayo sio njema ni taarifa gani?
Jina la Gonga Gonga lina maana gani?
Sijakuelewa.
Mume wangu, nikijua hizi habari zina ukweli hapa hapatotosha, patachimbika, tutajua mwanamume nani mwanamke nani.
Hiki kijiji sasa nimeanza kuona watu wanafitina na mimi. Watu wanajaribu kunisorogera sorogera ili uharibu CV zangu. Hivi ukinitazama mimi, jina langu la ukweli nililopewa na wazazi wangu la Mwanji, au unaweza ukapindisha ukaniita tu Anko Kidore. Hivi mimi naweza nikaitwa Gonga Gonga? Jina lenyewe kwanza baya.
Kwani usimchafue mwingine akuchafue wewe?
Mimi si ndo liwata ni hapa kijijini. Sura naona kabisa hata mavazi ninayovaa.
Mimi nishakwambia mume wangu, nikijua kama zina ukweli patachimbika, nakwambia. Wewe jifanye kama hujui.
Kweli Mama Rukundo. Hivi unashindwa kuwa mbali na hata kusikia kaka muziki tu ambako niko nasikiliza. Najua tu Mama Rukundo, pengine usingeweza kusikiliza tu hiki kinachozungumziwa hapa kwa sababu huna elimu. Lakini ningejitahidi hata kukutafsiria tu basi ili usikie maumivu na Mama Rukundo bana. Yaani unasikiliza tu maneno ya mitaani kweli. Unaniacha mimi upweke Mama Rukundo. Mbona jina lako haliendani na matendo yako? Nimekukosea nini Mama Rukundo wangu? Eh? Right, ungekuwa unasikiliza haka ka nyimbo, ninaamini basi pengine ungejaribu kurudisha hata moyo nyuma, ukumbuke tu tulipotoka. Mbona tumetoka mbali Mama Rukundo.
Jamaa atakuwa na yeye ana msiba kama wa kwetu. Uongo?
Hemu ngoja tumuulize.
Itakuwa jambo la msingi sana. Samahani kaka.
Mimi niko sawa tu. Sijajua nyinyi mpaka mnakuja kukaa hapa nilipokaa mimi. Labda kuna tatizo sijaelewa.
Sawa. Ndugu yangu, samahani sana. Sisi sote ni wanaume. Nilikuwa napendekeza kuwa ingekuwa ni vyema tungefahamiana mimi na wewe au sote na Ngosha,
Kwa kweli
kwa sababu mimi naitwa Mbogo, ni mkazi wa hichi kijiji. Sijui wewe mwenzangu unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Mwanji.
Mwanji,
Sawa.
Nimezaliwa hapa kwenye hiki kijiji. Sema tu mara nyingi nakuwa sio mkaaji. Ukiangalia pigo zangu na za kwenu ni tofauti kabisa.
kwa kweli
Ila mimi ni Muha. Mimi ni Muha.
wewe ni Muha Mpoti.
Baba yangu alikuwa na mashamba hapa. Sasa tukatoka kule tukahamia huku. Ndio maana lakini sasa hivi walishatangulia mbele za haki. Niko tu mimi mwenyewe ndo namiliki mashamba na ng'ombe alizoziacha.
Sawa sawa.
Mimi niko hapa nimeamua tu nipunge upepo.
Kwa majina mimi naitwa Ngosha Mwanji. Ni jambo jema kufahamiana ndugu yangu. Naomba nikuulize swali tu ndugu yangu Mwanji. Unaonekana kama una mawazo sana. Eh? Kuna jambo gani pengine limekusibu au pengine unaposikiliza nyimbo ya huzuni na wewe unakuwa wa huzuni?
Unajua nyinyi ni wanaume wenzangu.
Ndio.
Siwezi kujua hiki ambacho mimi kimenikumba kama na kwenu kitakuwa kipo. Unajua nina kama miezi 4 tu nimetoka huko mjini, nimefika hapa Ngaya. Mimi nina mke, nimeoa kabisa, nimeoa na mke wangu tumezaa mtoto huyu.
Mmoja.
Ila tu kuna jamaa mmoja nasikia katika kijiji anaitwa Gonga Gonga. Huyo jamaa amesababisha mimi mke wangu ameondoka, yuko kwao.
Wewe
Kwa hiyo unavyoona nimekaa hapa nasikiliza muziki, sio kwamba ninayo furaha, yani moyo tu, moyo tu, yani huu moyo tu.
Ngosha, yaani huyu jamaa anazidi kunipa hasira kali sana kuhusu huyu Gonga Gonga anayewagonga wake zetu. Yaani kiukweli siku nikimjua ama siku nikijua nikakutana naye mimi, sijui nitamfanyaje tu jamani. Nafikiri nitafanya kitu ambacho jamii kuja kunifikiria mimi tofauti kabisa.
Pamoja na hayo yote, tunatakiwa tumpate huyu Gonga Gonga anayegonga wake zetu.
Sasa kama ni hivyo, huyu jamaa sasa atamaliza kijiji chote. Ina maana tayari na mke wangu ameshapita naye sasa. Ndio maana kaondoka sasa, ina maana kwao.
No mke wako
Mke wangu mimi ameondoka, hayupo. Kama ni hivyo sasa, ina maana hata watoto wanaozaliwa wa kike hao wawe makini, atakuja kupita nao tu.
Sisi sote tumesha kuwa kama vile familia moja. Tatizo letu ni hili hapa, cha msingi tushirikiane tu kujua, yaani huyu Gonga Gonga ni nani?
moja.
Yaani huyu ni nyamafu kabisa huyu.
Mimi nimefurahi kwa sababu tumejuana. Tufanye mchakato sasa, ajulikane huyu mtu ni nani anayeharibu ndoa za watu kwenye hiki kijiji. Ina maana hata serikali imeshindwa kusimama.
Sasa twendeni tu huko huko kwa mwenyekiti.
Basi ngoja niwaliwaze na muziki, maana hili ligonga gonga sasa litakuwa ni kiboko.
Wewe twende bwana, tunakuwa kama vile tunachelewa bwana. Yaani huyu Gonga Gonga mimi ninasemaje?
Nikimpata Gonga Gonga mimi.
Wewe Ngalo. Ngalo. Usichage shilo, tunapoteza muda huu.
Vipi?
Mbona hivyo?
Sio mbona hivyo mwenyekiti, mumeshindwa kufanya kazi yenu. Sisi tumeamua tu kufanya nani, unavyotuona hivi tunafanya operation ya kumtafuta huyu nani huyu nani anayejiita Gonga Gonga katika hiki kijiji, kwa sababu nyinyi kama serikali ambao tuliwachagua sisi wenyewe umeshindwa kufanya maamuzi sahihi.
Gonga Gonga huyu.
Hili swala tuacheni sisi.
Mwenyekiti, jitahidi fanya ufanyalo, hawa watu tuwapate, na huyu Gonga Gonga tumpate, la sivyo ama zake ama zetu sisi.
Yaani mnatembea na mapanga na marungu jamani, mnakoelekea kubaya.
Mwenyekiti, unajisemesha tu kwa sababu wewe umri wako umekwenda. Nani huyu nani huyu Gonga Gonga hawezi akanani akapita na nani na mke wako. Lakini angekuwa kama sisi ni vijana tuna uchungu na ndoa zetu.
Sawa,
Ndio maana leo tuna hizi fimbo, tunamtafuta popote pale. Kwa nini si tukongee wake zetu hapa kijijini?
Inauma sawa, lakini mambo kurupuka sio mazuri. Mimi nawashauri kitu kimoja. Kesho njoni na wake zenu kwangu pale, tuyazungumze na tumpate Gonga Gonga ni nani.
Huyu mwenyekiti anarahisisha. Wanawake walishaondoka kwao, tunawapata wapi sisi?
Mimi najisikia uchungu sana. Kwanza mke wangu mimi sasa hivi hayuko, mke wa Ngosha naye hayuko, mke wa huyu hapa huyu Chinga huyu naye hayuko.
Sisi mwenyekiti, kwa nani tu tumekuchagua sisi wenyewe.
Ndio.
Kura tumekupa sisi.
Ndio.
Kama utashindwa kufanya maamuzi nani kwenye hili, kama alivyosema huyu nani huyu Ngosha huyu, tutakuletea nini? Maiti.
Pabaya hapo. Jamani, mnakoelekea pabaya. Utaishia jela.
Sawa. Ila cha kufanya tuwatafute tu hawa vijana. Tukiwakamata tunaleta nani kwako. Ukishindwa tu kufanya maamuzi tu,
tunafanya maamuzi sisi wenyewe.
Hakuna kurudi nyuma hapa, ni mbele kwa mbele tu.
Kesho njooni kwangu. Full stop.
Haina shida.
Mimi na mambo mengi ya kufanya jamani, kesho.
Mwenyekiti anarahisisha tu.
Mimi narahisisha, nawaambia ukweli.
Gonga Gonga tukimpata.
Tenda jela.
Kwa heshima yako tunamleta tu hapo kwako.
Rafiki zangu, mimi maisha haya nimechoka jamani. Hapa ninachowaza ni kufungasha vitu vyako vyote nirudi kwa mume wangu. Bora anipige aniue kuliko niendelee tu katika maisha.
Nyamizi, mawazo yako ni kama ya kwako, lakini tutarudije rudije? Juzi tu nimerudi, nimezibuliwa, nimekimbizwa. Hapa najiuliza taanzaje kuingia, ila mimi nitarudi. Anipige, aniue, anifukie, wanakijiji wasijue, ni sawa. Mimi nitarudi tena leo leo, nabeba vitu naenda. Nitarudi.
Mimi sasa ninachowaomba kama marafiki zangu, nawapenda, napenda tuishi kwenye ndoa zetu. Mimi ninachowaomba tukutane tu kwa mwenyekiti, mwenyekiti atayamaliza.
Wewe ndo unatoka nje ya mada kabisa. Sasa mwenyekiti atatusaidia nini wakati hili swala ni kama alionaje?
Unajua maisha ya ndoa ni kazi sana. Msiwe kama mimi. Mimi mume wangu yuko mbali, sawa. Lakini nyie sitaki nione ndoa zenu zinadidimia kama mimi, sawa.
Hapa hamna cha mwenyekiti wala nini. Mimi narudi hivyo hivyo nyumbani kwangu. Mwenyekiti atasaidia nini?
Rebeka, hilo wazo mimi naona ni kweli. Linafaa kabisa hilo.
Sawa, Kwa tumejaribu kila njia, twendeni leo tukajaribu kwa mwenyekiti.
Mwenyekiti, hivi jamii baya niambia ukweli.
Sema.
Mwenyekiti, hii gonga gonga.
Mwenyekiti mimi.
Wewe ndio unatukongia wake zetu.
Jamani mimi. Jamani mimi.
Yaani haiwezekani.
Sikiliza, nisikilize.
Mwenyekiti, acha tumuonyeshe mwenyekiti.
Yaani kumbe
Mbogo.
Huyu atakuwa anajua huyu.
Wewe sikiliza.
Unatukongia
Mbogo mimi.
Kaa chini, kaa chini.
Mbogo mimi.
mwenyekiti, nauma.
Sipendi ugomvi kwangu hapa.
Jamani iko hivi.
Kaa chini.
Mwenyekiti.
kikulacho kingoni mwako, kumbe ndo
Sikiliza. Sipendi ugomvi hapa. Ni hivi, hii kesi iko mikononi mwa serikali.
Bila wewe mwenyekiti pangechimbika hapa.
Ni heri, ni busara kumsikiliza mwenyewe kijana. Hebu kijana, hebu eleza ukweli wako.
Tumwambie ni atusikilize nini sasa huyu?
Hebu ongea, ongea ukweli wako.
Sikiliza sasa nani Ngosha.
Sikilize.
Mwenyekiti iko hivi.